Kuwa na watu tofauti, utaanza kuona kumbe hichi kinawezekana, hichi kinawezekana. Kwa hiyo unajiongezea thamani kulingana na watu ambao wanakuzunguka. Inaweza kwa sasa mimi nitawapata wapi hao watu? Unaanzia na social media. Mimi nakumbuka ilibidi siku nikae ni delete, yani niliunfollow watu wote ambao niliona hawana, yani hawaongezi kitu. Nikiingia Instagram, mara huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, vitu ambavyo okay, vinafurahisha lakini sio vya muhimu kwako kama unataka kuongeza kipato. Inabidi uanze kufollow watu ambao unaona wanafanya vizuri kwenye hiyo sekta ambao unaitaka. Labda wewe unatengeneza sabuni, wafollow watu wanaotengeneza sabuni vizuri, angalia wanafanyaje, wanawekaje. Yani ile watu ambao wanafanya vizuri kuliko wewe. Kwa hiyo watakusaidia na wewe utaona kwa tofauti kwamba aha, kumbe hichi kinawezekana, kumbe naweza nikafanya hiki, kumbe naweza nikafanya. Kwa hiyo ikawa social media ikawa ni sehemu ya kwanza ya kukutanisha na watu wanaofanya vizuri, na wewe utajikuta kipato chako pia kinaanza kuongezeka.
Kuna topic moja waga ni ngumu sana kueleweka. Nadhani Watanzania wengi wanauelewa mdogo kwenye ile eneo uwekezaji. Hebu naomba tuongee kwa lugha rahisi kabisa ambayo hata mtu ambaye ameishia darasa la saba tu anaweza akatolewa kuhusu uwekezaji.
Akaelewa kuhusu.
Kwanza, kwa nini watu ni waoga kwenye hiyo sekta kwenda kuingia kwenye hiyo sekta ya kuwekeza au kufikiria kuwekeza, lakini pia uwekezaji ni nini?
Nikianza na kwa nini watu ni waoga kuingia. Jambo la kwanza nafikiri ni elimu tu. Kwa sababu wanasemaga elimu, yani education, nani, information is power, eh? Taarifa au elimu. Watu hawana elimu tu. Unakuta mtu mwingine anakwambia hisa ni mbaya sana. Kwa nini ni mbaya? Hana sababu. Alisikia tu mtu amesema hisa ni mbaya. Na yeye anasema hisa ni mbaya. Lakini ukikaa chini ukamuelewesha, kama anapenda kujifunza, unakuta ana, kumbe hichi kitu kizuri. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini pia uwekezaji unataka muda. Watu hawataki kusubiri. Wanataka yani kufumba na kufumbua mabadiliko yatokee. Yani hivi tu matokeo yaonekane. Kitu ambacho sasa uwekezaji kwanza unataka uwe na taarifa updated, yani taarifa mpya. Kwa hiyo ina maana kama taarifa mpya, ina maana kila mara uwe ni mtu wa kutafuta maarifa. Lakini pia uwekezaji unataka muda. Kwa sababu yani nachukulia mfano moja ya uwekezaji mkubwa Tanzania ni nyumba za kupangisha. Japo nyumba hazitoshi, data zinasema nyumba bado hazitoshi. Lakini yule mtu wa kawaida, hatuongelei labda matajiri, tunaongelea wale watu ambao wameanzia chini sana. Mpaka mtu ajenge nyumba yake ya kwanza, inawezekana kama ameshafika hata miaka 30, ndo akakamilisha kujenga nyumba yake ya kwanza, ndo akapangisha. Sasa ile nyumba ya kwanza tu mpaka upate kwanza kiwanja, labda kama umeamua kujenga inabidi ujenge pembeni pembeni huko, angalau kiwanja bei rahisi, ujenge nyumba, na ina maana kodi pia itakuwa ndogo. Umeona? Kwa hiyo ile kodi sasa, baada ya pale ile kodi ukanuia kabisa kwamba mimi hii kodi ni kwa ajili ya kujenga nyumba zingine. Kwa hiyo zile kodi za mwanzo zinaweza zikawa ndogo, ukafanikiwa kununua kiwanja kingine ukajenga labda nyumba ya pili. Baada ya hapo tayari una kodi za nyumba hizo mbili. Ina maana kodi za nyumba mbili zitakusaidia kupata viwanja vingine na kujenga nyumba zingine. Kwa hiyo unajikuta yani mpaka uje ufanikiwe kuwa ni mtu mwenye hela kubwa kwenye uwekezaji wa nyumba, inawezekana ikapita hata miaka 20 ukawa labda na nyumba hata 10. Sasa mtu kusubiri miaka 20 ndo hapo ambapo inakuwa tatizo.
Changamoto.
Kwa hiyo hizo ni shida ambazo ndo kitu kinafanya watu wasipende uwekezaji. Lakini uwekezaji ni nini sasa? Niweze kuongelea kwa lugha rahisi kabisa. Uwekezaji ni kitendo cha kuweka fedha yako mahali ambapo patakuzalishia fedha nyingine, lakini kwa muda mrefu. Watu wanasemaga kwa nini nifanye uwekezaji wakati nikifanya biashara napata faida mara 1000? Unaambia hiyo ni tofauti, ni vitu viwili tofauti. Kwamba ndo tunakuja sasa kwenye aina za vipato. Kwamba kuna active income lakini pia kuna passive income. Active income, umeenda kufanya biashara leo umepata hata 100% ya faida.
Yaani umerudisha si mara ngapi ya mtaji wako. Hiyo ni active, ni biashara imefanyika. Ehe, kwa hiyo ina maana sasa hapo passive ndo tunakuja kwenye uwekezaji. Na kuna aina nyingi za uwekezaji. Watanzania pia tumezoea, kwa mfano Masai anawekeza kwenye mifugo. Ile mifugo inawezekana alinunua ng'ombe moja, ama inawezekana alipewa na baba yake ng'ombe labda watano. Mpaka anafika miaka 30 mtu mzima ana ng'ombe labda 500. Ni muda umetumika. Fedha ilitumika mwanzoni pale. Umeona? Ameweka fedha, amepata ule uwekezaji, ameutunza, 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 umeweza kuwa mkubwa. Yeah. Kwa hiyo kuna aina nyingi za uwekezaji, ndio kama hiyo tunaita real estate. Ni uwekezaji wa viwanja, uwekezaji wa nyumba za biashara, uwekezaji wa nyumba za watu kukaa. Viwanja Goba inawezekana miaka 10 iliyopita kiwanja kwa bei rahisi. Lakini sasa hivi Goba kiwanja mtu mpaka ununue ina maana uko vizuri. Inawezekana miaka ile ya 60 Masaki, Oysterbay viwanja vilikuwa bei rahisi. Umeona, lakini mpaka sasa hivi viwanja maeneo hayo ni very expensive. Umeona? Kwa hiyo uwekezaji unataka muda. Tafuta fedha, ekeza kwenye huo uwekezaji, kuwa na subra. Kwa hiyo hiyo ndo maana uwekezaji. Yeah.
Okay, tuna hawa watu wawili, tuna mwajiriwa na tuna mjasiriamali. Sawa. Wanapofikiria kuwekeza nje ya vitu ambavyo wanavifanya muda huo, maanake kama ni mwajiriwa anapofikiria kuwekeza nje ya ile ajira yake, kama ni mjasiriamali anapofikiria kuwekeza kwenye biashara nyingine tofauti na ile ya kwanza, vitu gani wanapaswa waweze kuvizingatia?
Kwanza kama anataka kuwekeza anatakiwa aanze mapema. Ehe. Kwa nini tunasema kwenye uwekezaji, mimi nafundisha sana paper asset tunaita. Yaani nikiongelea hisa, hati fungani, lakini pia nikiongelea vipande. Yeah. Hizi ili uweze kupata faida nzuri, lazima uanze mapema. Kwa sababu gani? Kuna kitu tunaita compound interest. Compound interest ni nini? Watu wote tunajua kabisa kwamba unapoweka hela yako kwenye unasikia utapata faida labda ya 5%. Labda utapata faida ya 10%. Labda ukiweka hapo utapata faida ya 20%. Kwa hiyo sasa zile faida ndo zinaitwa interest. Umeona? Kwa hiyo tunapohesabu tunasema kuna simple interest lakini kuna compound interest. Sasa kwa Kiswahili tunasema compound interest ni faida jumuishi. Yeah. Kwa hiyo nini kinatokea kwenye uwekezaji? Kinachotokea kwenye uwekezaji ni kwamba kwa mfano nimechukua milioni 10 yangu, nimewekeza katika uwekezaji unaonipa 12% ya faida kwa mwaka. Umeona? Kwa hiyo ile milioni 10, 12% ya milioni 10 ni ngapi? Inakuwa ni 1,200,000. Si ndio? Kwa ina maana mpaka mwisho wa mwaka nitakuwa na 11,200,000. Sasa kwenye simple interest tunasema ile milioni 10 mwaka huu imekupa 1,200,000. Mwaka kesho itakupa tena 1,200,000. Mwaka kesho kutwa itakupa tena 1,200,000. Hiyo ndio simple interest. Kwa wale watu wanaopenda kuwekeza kwenye bondi wanapata hiyo. Lakini unapowekeza katika hisa ama unapowekeza katika vipande, yenyewe inakupa compound interest. Na kwenye hisa unapata compound interest kama ukipata gawio utaliwekeza tena. Kwa hiyo compound interest inafanyikaje? Inafanyika pale ambapo milioni 10 ile mwaka kwanza itatoa 12%, itakuwa 1,200,000. Kwa hiyo mwaka wa kesho, huo mwaka kesho haitakuwa tena milioni 10 itakayotoa interest. Isipokuwa itakuwa 11,200,000. Kwa hiyo ina maana ile principal, ile kiwango cha awali kitakupa faida, lakini ile faida ya mwaka jana pia itakupa faida. Kwa hiyo interest inaendelea kupata faida, lakini na kile ule mtaji wako mara ya kwanza ulioweka na wenyewe unapata faida. Kwa hiyo jinsi unavyoacha ikae kwa muda mrefu, ina maana ile interest pia itaendelea kuzaa, itaendelea kuzaa, itaendelea kuzaa. Tunaita compound interest. Kwa hiyo unapokuwa umewekeza kwa muda mrefu, labda tuseme tajiri duniani anaitwa Warren Buffett, aliwekeza, alinunua hisa yake ya kwanza akiwa na miaka 11. Mpaka sasa hivi yule mzee ana miaka zaidi ya 80 na ngapi. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba amekuja kuwa tajiri sana.
Kwa sababu gani? Ya hiyo tunaita compound interest. Kwa hiyo unapoanza mapema, kwa hiyo mwekeza, yani kama ni mfanyabiashara, kama ni mwajiriwa, anza mapema. Usiwe, watu wanasemaga niweke shilingi ngapi? Kama tulivyoona kwenye budget kwamba 20% kwa ajili ya akiba. Kama 20% kwako inakuwa ni tatizo, basi angalau 10%. Tumesema 10%, yani kama utakuwa mwaminifu kila mwezi ukaweka 10% katika mifuko ya uwekezaji, kama hivyo uwekezaji wa pamoja, wengi wanaifahamu UTT AMIS. Lakini pia kuna sehemu nyingi, kuna UTT AMIS, kuna Faida Fund, kuna Timiza Fund, kuna Sanlam, kuna huu hapa sasa hivi mpya unaitwa Inuka. Lakini pia kwa ndugu zetu ambao ni Muslim, kuna uwekezaji wao nani uko tofauti, nimesahau jina kidogo, lakini kuna mfuko wa uwekezaji pamoja kwa ajili yao, kwa sababu wao wanawekeza katika maeneo halali. Kwa hiyo kuna namna yao ya kuwekeza. Kwa hiyo ukiwekeza huko kila mwezi 10% tu ya kipato chako, ukafanikiwa kuweka tu, ukajipa muda mrefu, labda una miaka 30, unasema okay, mimi nitazitaka labda hizi hela baadaye nikiwa nimestaafu, au ni mfanya biashara, chukua 10% ya faida yako, wekeza. Baada ya muda utajikuta uko vizuri sana. Yeah.
Okay. 10%.
Asilimia, yani shida ni kwamba pia unakuta mtu amewekeza, kesho anaenda kula, anaenda kuichukua tena. Kwa hiyo inahitaji nidhamu pia.
Unahisi kwa nini wajasiriamali ni ngumu kuwekeza? Maana naona watu ambao wameajiriwa wengi ni wapo kwenye wanawekeza maeneo mengi sana, lakini wajasiriamali kwa nini ni ngumu kuwekeza?
Nafikiri wajasiriamali wengi hawapendi kuwekeza, sio hawapendi, hawajajua umuhimu wa kuwekeza, kwa sababu waajiriwa wanajua kabisa kwamba nitastaafu. Itafika hatua nitastaafu, nitakaa nyumbani. Na unavyokaa nyumbani matumizi yako yako pale pale. Hela uzalishi, lakini mahitaji yapo. Kwa hiyo anajiwekea kwamba nitakapostaafu at least niweze kuendelea, kwa sababu kuna mifuko ambayo inakupa gawio kila mwezi. Kwa hiyo kama nilikuwa napata mshahara kila mwezi, nikiwekeza hapa kila mwezi nitakuwa naendelea kufanyaje? Kupata gawio. Lakini wajasiriamali wana ile, unajua mpaka mtu awe mjasiriamali pia wanakuwaga wako tofauti, kwamba nitapambana tu. Yaani wajasiriamali wanahisi kwamba nitaweza, nitapambana, nitaipata na kesho. Umeona? Sasa hiyo mentality ya kusema nitapata na kesho ndio hiyo ambayo inafanya inawazuia. Anakwambia niwekeze sehemu napata 1% kwa mwezi. Hapana, nitaenda kufanya kazi, nitapata 20%, 30, 40. Lakini ni vizuri sana kuwa na pato tulivu, kwa sababu ili upambane kwenye ujasiriamali upate 50% ya faida, umefanya kazi. Saa nyingine umechelewa hata kurudi nyumbani, familia imekumisi, haikupati, uko busy. Umeona? Basi weka hata 10% kwenye pato tulivu, ili wakati ambao utasema sasa nimechoka kufanya kazi, nimechoka ujasiriamali, au unapopumzika, ina maana kama uliwekeza kwa muda mrefu utakuwa umepata hela ya kutosha kukusaidia hapo baadaye.
Okay, hisa, vipande, bonds ni vitu tofauti au ni kitu kimoja?
Hivyo ni vitu vitatu tofauti.
Okay, hebu tuelezee hisa, bondi, vipande, utofauti wake ni nini?
Yeah, tunaposema hisa, hisa simply kwa lugha rahisi kabisa ni umiliki. Kwa mfano kama hapa InstaView wewe ndo mmiliki kwa 100%, si ndio? Ina maana wewe hisa zako una hisa 100% kwenye InstaView. Lakini ukataka kuigrow InstaView, kuifanya InstaView ikue ifike mbali, unahitaji hela. Sasa mimi nitabaki na umiliki wa 50%. Nakaribisha watu wengine wawekeze katika InstaView. Kila mtu hela atakayoleta itakuwa ni sehemu yake ya umiliki. Kwa let's say wewe una milioni labda 50. Utasema atakayeleta milioni 1 atakuwa na 1%. Atakayeleta milioni 20 atakuwa na 20%. Atakayeleta milioni 30 atakuwa na 30%. Kwa hiyo ina maana kila mtu atakuwa anamiliki InstaView kwa asilimia fulani. Kwa hiyo ndo maana rahisi kabisa ya hisa.
Wow, nimependa hiyo maana.
Yeah. Kwa hiyo hata makampuni, kwa mfano kampuni ya CRDB. Kampuni, okay, nitaongea NMB. NMB ilikuwa inamilikiwa na serikali mara ya kwanza. Baadaye ikaenda ikamilikiwa na mwekezaji binafsi. Umeona? Then serikali ikasema okay, sisi tunapunguza umiliki wetu, tunataka jamii, yani wananchi waimiliki pia NMB. Kwa hiyo ikauza hisa milioni 500 kwa shilingi 600 kila hisa hiyo. Kwa hiyo ina maana ule umiliki unavunjwa vunjwa vipande vidogo vidogo, yani tuseme, ili kwamba kila mtu angalau aweze Kumiliki sehemu, kwa sababu hisa moja ilikuwa shilingi 600.
Kumiliki. Ah, 600, kwa nini 600 bana?
Na hiyo nafikiri ilikuwa ni 2005.
Wey.
Yeah, sio muda mrefu sana. Nafikiri si 2005, 2006, yeah, hapo katikati. Kwa hiyo ina maana kwa shilingi 600 hisa milioni 500. Unaona? Kwa hiyo ina maana kila mtu aliyenunua hisa wakati ule alinunua kwa shilingi 600. Kwa hiyo jinsi unavyonunua hisa nyingi ndio unavyokuwa na umiliki mkubwa katika NMB. Umeona? Na ukiwa na hisa 10% zaidi unakuwa unaalikwa kwenye vikao, unakuwa unaweza kuongea kama kutoa maoni. Chini hapo hauwezi kutoa maoni, lakini unakuwa ni mmiliki. Kwa hiyo kwa kutumia zile hisa milioni 500 kwa kila hisa shilingi 600 waliweza kukusanya bilioni 500. Ambapo sasa hiyo bilioni 500 sasa ndio kwa ajili ya kuexpand hiyo kampuni. Kwa hiyo ina maana hata wewe unavyotukaribisha tuje kuwa wamiliki wa InstaView, tunavyoleta zile la kwa unazitumia zile labda ukingoja tutafute ofisi kubwa zaidi, tuajiri zaidi, kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo hisa ni umiliki wa sehemu ya kampuni.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Tukija kwenye hati fungani, hati fungani ni mkopo. Yaani hivyo kwamba ni mkopo. Ukielewa kama ni mkopo, ina maana tunaposema mkopo ni kwamba kuna hati fungani za serikali na za makampuni binafsi. Sasa hizo kampuni binafsi ama serikali inachukua ile mikopo kwa ajili ya kusaidia katika project zao ambazo wanazo. Tanzania sasa hizi na project nyingi. Kuna SGR hiyo inaendelea kutengenezwa, haijamalizika. Kuna hiyo Nyerere Dam. Kuna yani barabara kila siku zinatengenezwa. Kwa hiyo serikali inahitaji hela nyingi sana kwa ajili ya kufanyaje, ya maendeleo. Kwa hiyo inakopa kutoka kwa watu kwa makubaliano maalum. Au unakuta labda CRDB pia walikuwa na hiyo corporate bond tunasema, inakopa kutoka kwa wananchi kwa mahitaji yao maalum. Kwa hiyo wanavyokopa vile wenyewe wanakuwa wana, tunasema wanakuwa wanataka kufanyia hizo kazi ambazo wanazo, lakini mnakubaliana kulipana kwa asilimia fulani, kwamba nikopeshe kwa miaka labda 25, nitakuwa nakulipa 15% ya hiyo hela kila mwaka mpaka miaka 25 ifike, alafu nitakurudishia ile. Kwa hiyo ina maana labda tufanye unaikopesha serikali milioni 100. Serikali inasema nikopeshe milioni 100 kwa miaka 25. Kila mwaka nitakuwa nakulipa 15.95%. Kwa hiyo ina maana ile milioni 100 ina maana kila mwaka utakuwa unapokea shilingi milioni 15 laki tisa na nusu kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu milioni 15 laki tisa na nusu. Mwaka kesho tena, mwaka kesho kutwa tena, hiyo hiyo milioni 15 laki tisa na elfu hamsini mpaka miaka 25 iishe. Alafu ule mwaka 25 inakurudishia ile milioni 100 yako. Okay, let's tufanye calculator.
Hiyo ndio bond.
Hiyo ni bond. Actually ni very famous. Watu wanapenda sana.
Unajua imekaa kimeshawishi, yani unaona kabisa kuna pesa.
Unaona kabisa nani? Okay, let's say hiyo milioni 15 na elfu tisini na tano. Ehe, mara 25. Kwa hiyo utakuwa umepata milioni 39. Yani actually ni milioni, yani inakuwa ni nyingi. Nafikiri hapa
Milioni 300 na kadhaa hivi.
300 na hivi. Unakuwa milioni 398.
Tunarudishiwa na milioni
Alafu 100 yako sasa inarudishwa. Kwa hiyo utakuwa na milioni 400 na huo mwaka 25. Umeona? Kwa hiyo watu wanapenda bond sana. Tena ni Watanzania wengi Wanafahamu bond zaidi kuliko hisa.
Kwa namna ilivyokaa hivyo, bondi inashawishi kweli kweli.
Inashawishi sana. Kwa hiyo watu wengi wanaipenda. Yeah, kwa sababu ya hiyo kwamba unakuwa wanakupa kila baada ya miezi 6. Yaani ile milioni 15 wanaigawanya mara mbili. Kwa hiyo unakuwa unapata 700,000 na ngapi? Milioni 15 inakuwa ni ngapi?
Milioni 7 na
Milioni 7 na unakuwa unapata kila miezi 6. Kwa hiyo unakuta watu sasa, kwa sababu serikali huwa inatoa ile ratiba.